Mwanamume afuate maelekezo. Jana ndio tumeanza hii sehemu. Sasa tunaenda hatua kwa hatua, tutafika wakati wa kusikia maelekezo ya Mungu kwa wanawake. Lakini kwa jana na leo tukubali tu kwamba sasa wanaume tusikilize Mungu anasema nini. Na sio kwamba anasimama upande mmoja, lakini Mungu ana maelekezo kwa wote. Na wote tutapata vizuri maelekezo ya kimungu. Kumbukeni yafuatayo. Waefeso 5:25, usisahau. Enyi waume wapendeni akina nani? Wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hajasema enyi waume wapendeni wake zenu kama baba zenu walivyowapenda mama zenu. Kwa hiyo mfano wa kuigwa sio baba yako. Mfano wa kuigwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Usiulinganishe mambo haya na mtu yeyote, mwangalie Yesu Kristo. Wakolosai 3:19 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Haya ndiyo maelekezo kwamba hata kama ukisikia uchungu unakuja moyoni mwako dhidi ya mke wako, ondoa uchungu, mwambie Mungu akusaidie uondoe huo uchungu, maana uchungu una madhara yake. Tukija kuongelea habari ya kutatua migogoro, utakuja kugundua ya kwamba kesi zinazotokea kwa wanandoa ni mlundikano wa mambo yasiyotolewa, yaliyodumishwa ndani. Petro wa kwanza 3:7 anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa maombi, kwa kufunga, kwa kutumia kitu gani jamani? Akili. Alafu anasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kwa hiyo maombi hayatangulii akili. Nipungie mkono kama umeanza kuelewa. Kama hujaelewa sema rudia. Usije ukatanguliza maombi kabla ya kutumia akili. Cha kwanza tumia kitu gani? Akili kwanza. Na hiyo akili lazima utafute. Hebu sikiliza ndugu yangu unanitazama, mwanaume mwenzangu ulioko hapa. Biblia haijasema tumia ubongo. Usichanganye mafaili. Unaweza ukawa na ubongo lakini huna hata shida, wanacheka wenyewe. Yaani akili ni vitu tofauti kabisa. Sikiliza, ubongo ni hardware, lakini akili ni software. Unaweza ukawa na simu Samsung, iPhone, lakini ile ndio ubongo wenyewe, lakini akili ndio zile application unazoweka, Biblia, kitabu cha nyimbo, ndio hizo. Sasa unapokuwa na application nyingi ndipo unaweza kufanya vitu vingi. Unapokuwa na akili nyingi ndipo unajua kuishi na mwanamke. Kwa hiyo usije ukachanganya. Sasa hii akili inapatikana wapi? Ni kwa kutafuta Mungu alichosema. Haleluya. Haipatikani kwa mwingine, ni kwa Mungu alivyosema. Sigmund Freud ni kati ya wanasayansi wazuri wa masuala ya saikolojia na wasomi wote waliosoma education psychology, hata kwenye introduction ulisoma habari ya Sigmund Freud. Huwezi kusoma psychology bila kusoma huyu jamaa Sigmund Freud. Huwa haiwezekani. Lazima ulimsoma huyu bwana. Sikiliza maneno yake. Anasema hivi: pamoja na miaka yangu 30 ya utafiti wa nafsi ya mwanamke, sijaweza bado kujibu swali kuu sana ambalo limekosa majibu, nalo ni hivi: mwanamke anataka nini hasa? Tunamheshimu kwenye psychology jamaa, lakini anakuambia pamoja na utafiti wake ameshindwa kuelewa. Na jana niliwaambia kuna saa anakuambia ondoka hapa, kumbe anamaanisha fanya nini? Sigmund Freud akaangalia anasema hivi, kuna bwana mwingine ambaye pia ninamkubali sana katika tafiti, wale watu wa hisabati wanamfahamu mwanafizikia ambaye alikuwa kule Uingereza. Jamaa mmoja alipata ulemavu hadi akafa, lakini alikuwa ni genius kwa kizazi hiki, anaitwa Stephen Hawking. Genius. Ili jamani kuambia lina akili, lina akili. Ilikuwa ni genius la hisabati na physics. Sikia maneno yake hapa. Anasema ambayo niliyapenda. Hayo ni tofauti tu na yale ya wamama. Hii ni nakupa tu ikusaidie kwenye hekima ya kila siku. Anasema ni kupoteza muda kuwa na hasira kuhusu ulemavu wangu. Alikuwa mlemavu. Mtu anapaswa kuendelea na maisha na sijafanya vibaya. Watu hawatakuwa na muda na wewe ikiwa una hasira au kulalamika kila mara. Hii brain sio ndogo. Isikilize pointi ya pili anayosema sasa, ambayo ndio nataka uisikie. Msomi huyu anasema hivi, anaulizwa swali, aliulizwa swali, anaambiwa ni fumbo gani unaona la kusisimua zaidi na kwa nini? Waandishi wa habari wachokozi sana, wakasubiria jamaa wape formula za physics. Sikia majibu yake aliyotoa, anasema wanawake. Narudia tena, wanamuuliza huyu bwana Stephen Hawking, ni fumbo gani unaona linasisimua zaidi na kwa nini? Akajibu kirahisi sana, wanawake. Akaongeza maneno haya, anasema msaidizi wangu ananikumbusha kwamba ingawa nina PhD katika fizikia, wanawake wanapaswa kubaki kuwa fumbo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufumbua hili fumbo. Hata mimi nakuletea kwa saikolojia nina mipaka. Ndio maana nawaambia jifunze masomo ya ndoa utakayoyasikia. Atasimama nani atafundisha masomo ya ndoa? Usichukue kama yalivyo, yachuje, yafae mazingira ya kwako. Maana mke wako hafanani na wa kwangu. Haleluya. Usije ukasikia mwanamke anafurahia kupewa ua, ukaanza kuchuma ua ukampelekea mwanamke wa Kisukuma au wa Kipare. Hawezi kukuelewa. Hey. Mambo ambayo wanawake wanatamani wanaume wajue, nitataja machache. Na hii ni tafiti ambayo waliulizwa wanawake wengi duniani, nchi mbalimbali, Waarabu, watu wa Ulaya, wa Afrika, yakaonekana yote wameweka, sema walichukua tu yale ambayo yanafanana. Ni mengi, ni mengi. Mtu mmoja ili kuelezea wanawake akachukua picha ya kitabu likubwa, alafu akaandika likubwa, yani ni mikono yangu iliyofanya hivi, hizo ndizo kurasa zake kutoka hapa hadi hapa, alafu akaandika kitabu kuhusu wanawake, kwamba utapekua, utapekua, utamaliza. Hujanielewa. Ni mwanamke pekee anayeweza kumpenda mtoto wake teja, mlaunga, madawa kulevya, mpaka mtoto anakata roho, upendo wa mama uko pale pale. Sisi hapa sisi unatuona, usituletee ujinga. Nimekukanya usivute bangi, husikii. Nimekuambia usinywe pombe, husikii. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zikizidi sana tano, tafuta babako. Sasa ni fumbo, mwanamke ni fumbo. Sikia fuatayo. Hii wanawake ilitakiwa mfunge masikio yenu, msisikilize. Wasikie tu sisi. Ila kwa kuwa mpo basi. Namba moja, kuna saa wanataka kusikilizwa tu. Yaani sio kila kitu mke wako anakusimulia anataka majibu. Yaani kuna saa tunataka tu asikilizwe tu. Yaani tu aongee, tu aongee, aongee, aongee na wewe umsupport kwenye kuongea kwake. Yaani aongee tu na kiongea ehe, ndio hivyo eh. Ah, I say. Hey, ikawa hivi, ikawa hivi. I say, ninashangaa kabisa. Ndio wakafanya hivyo. Oh. Yaani hivyo tu. Yaani mwache atoe hilo dukuduku liko wapi? Una majibu yake na utafute majibu. Sasa shida iko hivi, ubongo wa kiume umeumbwa kutoa majibu. Ndivyo tulivyoumbwa hivi. Kwa hiyo unaweza kusikia na kusimulia, yaani kazini wananisumbua, siko hivi na hivi. Sikia majibu ya kiume, acha kazi. Au anaweza akasema nimefika leo, wenzangu wakaanza kuchambua kiatu changu, wamekichambua, wananikera. Yaani baada ya kufanya vitu vyao kazi kuchambua kiatu changu. Sikia majibu ya kiume, achana nao. Sasa hawezi kuachana nao kwa sababu yeye ubongo wake unafikiri kwa hisia. Kila kitu Na hisia, chuki au furaha vimeungwa, viko pamoja. Ukimsikia anakwambia naona siku hizi hunijali, hana maana hiyo, sije ukamnukuu vibaya. Maana yake ni kwamba unaweza kunijali tena. Sio kila swali lao linatakiwa kujibiwa. Kwa hiyo usije ukahangaika sana. Mfano, mnaweza mkawa wote na mke wako mnasafiri, mmekutana na foleni Dar es Salaam, wale wadau wanaelewa ile foleni la Ubungo. Unasikia mwanamke anakwambia, leo kuna nini huko mbele? Mko naye? Hata sikia majibu ya kiume, kwani mimi niko huko mbele? Nimekuwa nabii. Sasa mchungaji, mtu kama huyu mimi namjibuje? Iko hivi, anakwambia hii foleni yote huko mbele kuna nini? Na mimi najiuliza kuna nini? Yaani mmejiunga pamoja, mmekuwa kitu hiki. Hapo umekuwa rafiki yake. Sikiliza. Hawataki mambo makubwa kuwapa furaha, usije ukawakariri vibaya. Hapo ndipo tofauti ya ubongo wa kiume na wa kike, tofauti kabisa. Mwanaume anaposikia mwanamke analalamika, mimi naona sina furaha katika, yani hapa naona mambo hayako sawa sawa. Sikia majibu ya kiume, huli, silipi bili. Ni kwa sababu ubongo wa kiume unakuwa na kitu kinaitwa big picture. Mwanaume yeye kupenda familia yake ni kutoa matumizi. Anauliza, kwani huli? Na akizidiwa sana, kama ni mtakatifu sana kwa kanisani, na kupiga. Lakini hawataki vitu vikubwa sana. Waulize hawa, watakupa majibu hawa. Hawataki vitu vikubwa sana. Yaani anatamani tu ile siku umerudi tu pale nyumbani, njoo na kapaketi kakorosho. Alafu mwambie mama njoo chumbani. Akiambia ya kwako hii, kula. Nimeona nikikupa kule kwa wale wapigania uhuru kule, kataisha, kula. Pale ukipima moyo wa mwanamke hapo, katika vitu ambavyo wanatamani sana katika bongo zao ni maneno ya kutia moyo. Imetafitiwa kisayansi kabisa na Dr. John Gottman. Wakati anapoambiwa maneno ya kutia moyo, anazalisha homoni nyingine ya furaha. Lakini elewa yafuatayo: wanaposikia unamtia moyo, ndipo anaachilia moyo wake kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapomtia moyo ndipo analia zaidi. Sasa sikia mwanaume, sasa unalia nini? Si nimekuambia pole. Wakati ule anapolia, muunge mkono kwenye kulia kwake. Anakusimulia pole, yataisha na huzuni kabisa, pole. Hao watu wabaya waliokufanyia hivyo, wabaya kabisa. Muongezee na ile kachifu nyingine, futa machozi. Mnapopelekana hivyo mtafika mahala. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa umekubali kutupatia fundisho hili. Kesho tutamalizia maeneo yaliyosalia. Saidia kila mmoja aweze kuchukua hatua. Tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.